Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, waheshimiwa meza kuu, kaka yangu mteule Engineer Msongwe, kwanza namshukuru Mungu sana kwa fursa hii ya kuwa pamoja hapa kuzindua rasmi kampeni yetu. Sisi wana CCM ni watu ambao tuna utaratibu mzuri sana. Ni watu ambao tumejengeka tangu tulivyoanzisha hiki chama mpaka leo. Ni watu ambao mambo yetu tunayatengeneza vizuri sana. Ndugu zangu Wanaileje, uchaguzi wa kura za maoni umekwisha. Nawaomba sana, bado nasikia vineno neno, mama sijui nini, sijui hivi hivi. Nawaomba sana, uchaguzi wa kura za maoni umekwisha. Mteule wa atakayepeperusha bendera ya CCM Ileje ameshateuliwa, na ameteuliwa na baba yetu kwenye kikao kikubwa sana, mwenyekiti wa taifa. Mheshimiwa mteule wetu Engineer Msongwe ndio atakuwa mbunge wetu, na yeye ndio mtakayempa ushirikiano zaidi ya ule mliokuwa mmenipa mimi. Mlinipa ushirikiano mkubwa sana, tulifanya mambo mengi sana, tuna historia kubwa na nzuri, tunamshukuru Mungu. Lakini hata yeye ana mchango wake atauweka. Tunachotakiwa sisi ni kumpa ushirikiano. Naomba sana tuache manunguniko, tuache maneno maneno, tuache figisu figisu, tuache kulinganisha. Kila mtu amepewa karama yake na Mungu jamani. Mnaweza kuwa nyinyi mmeniona mimi kwa kipindi hiki cha miaka 5 mkafikiria huyu ndio anatosha. Mpeni nafasi huyu baba, huyu mheshimiwa afanye na yeye sehemu yake. Mtajua amefanya vizuri au hakufanya vizuri. Kila mtu ana karama yake, kila mtu ana utendaji wake, kila mtu ana namna zake. Naomba sana mpeni ushirikiano zaidi ya ule mlionipa mimi. Sisi tunachotaka hapa ni Chama cha Mapinduzi kishinde. Lengo hilo ndio tulilonalo sasa hivi, ndio tunakoangalia huko. Hatuna zaidi ya kwa Chama cha Mapinduzi kishinde. Na Chama cha Mapinduzi kitashinda ikiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi wote watashinda, ikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi atashinda, na ikiwa rais wetu Jemadari John Pombe Joseph Magufuli atashinda kwa kishindo. Nataka niwakumbushe kitu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ulikuwepo, bahati nzuri tulikuwa pamoja. Ileje iliongoza kwa kura za rais mwaka 2015. Tusije tukafanya kosa safari hii tukashuka. Tunapaswa tufanye zaidi ya vile tulivyofanya wakati ule. Kwa hiyo nawaomba sana sana, Mheshimiwa Rais wetu ametuheshimisha, sio Tanzania peke yake, lakini hata Ileje. Ileje inajulikana sasa ndugu zangu. Ileje ina maendeleo makubwa sana ukilinganisha na huko nyuma, na yote imetokea kwa awamu ya 5 ya Rais Magufuli. Rais Magufuli bado ana vitu vingi sana anakuja kufanya kwetu. Kwa nini sisi tusimpe hiyo heshima ya kuonyesha jinsi ambavyo tumefurahia anayotufanyia kwenye maendeleo yetu kwa kumpa kura nyingi sana? Rais wetu amejipambanua kuwa ni rais ambaye hana makundi, rais ambaye habagui, rais ambaye ameheshimisha taifa letu dunia nzima. Rais wetu amedumisha amani. Miswada mingi tuliyopitisha bungeni ilikuwa ni ya kuhakikisha kuwa mali zetu zilizokuwa zikiibiwa na kutolewa nje na sisi hatuzifaidi, sasa zinasimamiwa na nchi yetu wenyewe. Nyinyi wenyewe mnajua sasa hivi rasilimali za taifa hili zinatufaidia wenyewe. Nyinyi mnajua kwa uchaguzi miaka yote unafadhiliwa, wanakuja watu wanajifanya watakuja kutusaidia uchaguzi, kumbe wanakuja kuingiza mambo yao. Safari ikasema hapana, uchaguzi ni wa Watanzania, tutaulipia wenyewe, tunagharamia wenyewe. Rais kama huyo unataka umpoteze, umlete nani? Lissu? Umlete nani? Membe? Hivi kweli Membe na Lissu wanaweza kusimama mahali pamoja na Magufuli kweli? Hata kuwataja pamoja hapa naona kama tabu hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuwaomba ndugu zangu, naomba sana tushirikiane kwenye kampeni, tuwe pamoja, tuelezane na vinyongo waviondoe.
Yeah.
Kama watu wanafikiria sio wamefanyiwa nini, tuviondoe. Mimi niko hapa tangu tarehe 27 mwezi wa 8. Nilikuwa hapa na nitaendelea kuwepo. Kwa sababu gani? Nataka nilikuja makusudi niwaonyeshe Wanaileje kwa mimi sina kinyongo. Siku ile ile nilipoondoka pale, Nilimshukuru Mungu, nikalala, nikaendelea na maisha yangu, najipanga. Bahati nzuri namshukuru Mungu, bado kichwa kinafanya kazi, bado nguvu nazo kidogo, mashamba yamejaa tele Ileje. Tushirikiane kumpigania Msongwe apite, rais apite, lakini na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu, kakaangu Msongwe, Engineer Msongwe, kufanya kazi na madiwani ni kitu kizuri sana. Tangu wakati wa kampeni ndio tulipojipanga. Na mimi nilipokuja wakati ule nilikuwa sio mwenyeji wa masuala ya ubunge wa majimboni, kwa sababu sijawahi kuwa mbunge wa jimboni. Lakini nilimkuta mheshimiwa mwenyekiti hapo, nilikuta makatibu na sekretariat nzima, wakawa wananielezea, wananielekeza, bwana, hapa pana shida kidogo, hapa pako hivi. Kwa tulibebana mgombea ubunge na mgombea madiwani, tukawa tunafanya kazi kwa pamoja. Inakuwa nyepesi sana na inakuwa rahisi sana hata kuonyesha wananchi kuwa nyinyi mko pamoja. Kwa naomba hata hivyo, hata huko kwa madiwani, kama kuna ambao ulifikiria labda walikuwa wakukusapoti wewe au wao wanaona wewe hawakuwa wanakusapoti wewe, na hiyo pia ife. Sasa hapa tunaenda kama CCM. Tunaenda kama CCM, ndugu zangu madiwani. Sawa. Tutashirikiana, tutahakikisha kuwa Ileje inaweka rekodi. Sisi ni watu ambao tukiamua tunafanya vitu vizuri. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, tushirikiane, Chama cha Mapinduzi kishinde, Ileje yetu iwe namba 1 vile vile kama ilivyokuwa mwaka 2015 kwa kura za rais, lakini hata kura za mbunge na hata kura za madiwani. Tusipoteze hata kata moja safari hii. Na nashukuru Mungu, ile kata iliyokuwa ikitutia yatukosea usingizi safari hii imerudi kwetu. Mungu ni mwema sana. Tusije tukapoteza nyingine hata moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mama, mama ni mama, mama oye, mama oye! Baraka tumezipata.